Nampenda Bwana, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Oh, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Oh, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Oh, nampenda Bwana Yesu, na Bwana. Oh, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Kweli, praise God, hallelujah, praise God, amen. God, hallelujah, praise God. Kweli, praise God, hallelujah, praise God, hallelujah, praise God. Kweli, praise God, hallelujah, praise God, amen, praise God, hallelujah. Praise God, amen. Kweli nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Kweli nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana, Yesu, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Kweli nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Kweli, praise God, hallelujah, praise God, amen, praise God, hallelujah, praise God, amen. Kweli, praise God, hallelujah, praise God, amen, God, hallelujah, praise God, amen. Kweli, praise God, hallelujah, praise God, amen, God, hallelujah, praise God, amen. Kweli nampenda Mwami wanje, nampenda Mwami, nampenda Mwami. Kweli nampenda Mwami wanje, nampenda Mwami wanje. Asante. Jumapili ambayo inakuja, kuja mapema, wewe ndio utafungua ibada na mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie Libukana, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mzuri, kipindi kizuri cha Injili, na natumai ya kwamba Kristo wa Bwana muko tayari ni kwa ajili ya ujumbe wa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mahali unataka kuenda, kwa hiyo sitakuchelewesha. Najua kuna mahali unataka, kwa hiyo sitakuchelewesha sana. Nataka nilete ujumbe kwa muda mchache, alafu tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuleta ujumbe ambao unasema wangalikuwa wa kwetu wangebaki kwetu. Ambie jirani yako, wangalikuwa wa kwetu wangebaki kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Au kama ni wa kwetu watarudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuongozwa na mistari michache, mistari miwili tu, mstari pale 2:19, mstari mmoja tu, 2:19, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 2:19, mstari mmoja tu. Page 249. Angalia page 249. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
2:19.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa pili itaanza 19.
Aha.
Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Soma.
Walitoka kwetu, lakini hawakukuwa wa kwetu.
Yes.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Wangefanya nini? Yes.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Wafunuliwe wa kwetu.
Na Mungu abariki andiko.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtume wa Mungu anaitwa Yohana. Yohana ameandika kitabu hiki na ameandika kitabu ya waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili, na akaandika ujumbe wa Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni kijana, ni mtoto wa Zebedayo ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi au mitume wa Yesu Kristo. Na huyu ndiye mtu wa kwanza kuleta Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika maisha yake Yohana, mfalme Herode alitafuta njia zote za kumwangamiza Yohana kwa sababu tu ya kwamba alikuwa anatangaza Injili ya Yesu Kristo. Kamshika, kamfunga. Lakini alikuwa anamuogopa, licha ya kwamba alikuwa anataka kumuua, lakini alikuwa anamuogopa kwa sababu Yohana alikuwa ni mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa mtakatifu watu wanakuogopa. Unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, unapokuwa mtakatifu wa Mungu, watu wanakuogopa. Jinsi ambavyo Herode aliogopa mtumishi wa Mungu Yohana. Lakini kupitia mke wake alifanya njama zote. Mke wake pamoja na mtoto. Mfalme Herode akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Niombe chochote nitawafanyia. Mtoto akasema, akaenda kwa mama akamuuliza, baba ananiuliza anifanyie nini? Mama akamwambia, kwa sababu mama alikuwa na chuki na Yohana. Alikuwa na chuki na Yohana kwa sababu Yohana alimkashifu kwa kuoleka na Herode wakati alikuwa mke wa ndugu wa Herode. Kwa hiyo wakapanga njama, mama akasema, akaambia mtoto aende ombe baba akupe kichwa cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mfalme kwa sababu alikuwa amekula kiapo, akatuma wanajeshi wakaenda wakakata kichwa cha mtumishi wa Mungu Yohana, na hivyo hivyo ndio Yohana alikufa. Lakini Yohana anakufa, anatuachia ujumbe. Na Bwana anasema kwamba anataka kuleta ujumbe ambao unasema wangalikuwa wa kwetu, hakika wangebaki kwetu. Katika maisha ambayo tunaishi, wako watu ambao tunaishi na hao katika maisha. Wako watu ambao tulitegemea kwamba tutaishi na hao milele. Wako watu ambao ulijua kwamba watakusaidia, lakini ikafika wakati wakaondoka katika maisha yako, wakatoka katika maisha yako, licha na kwamba uliwategemea, licha na kwamba uliwaamini, uliwekea tumaini, ukajua kwamba huyu tutaishi na yeye, huyu tutakaa na yeye, lakini ikafika wakati wakaondoka katika maisha yako. Andiko anasema ya kwamba walitoka kwetu lakini hawakukuwa wa kwetu. Andiko anasema kwamba wamefunuliwa ili ujue ya kwamba wote unaoishi nao sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu katika maisha yako ambao umekaa nao. Inawezekana huko mzazi mahali hapo usomesha watoto, ukijua kwamba ipo siku watakuinua, ukijua kwamba iko siku watakusaidia, lakini watoto wameondoka katika maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba wangalikuwa wa kwetu wangebaki pamoja nasi. Ile ya kwamba wameondoka, wewe mwache tu aende, maana Mungu amemfunulia kwamba sio wote ni wa kwako. Hivyo kana haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuambia katika maisha yako kwamba anataka kuondoka, wewe muache tu aende. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kama wangalikuwa ni wa kwetu, hakika wangebaki kwetu. Ile ya kwamba wanaondoka, hao wamefunuliwa na Mungu kwamba sio wote unaoishi nao mtaishi nao milele. Wako watu wataondoka, wako watu watakuacha. Wanapokuacha usikate tamaa, maana Mungu anajua kwamba sio wote watakuwa pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu katika maisha yako ameondoka, nataka nikwambie kama alikuwa wa kwako atarudi. Ile ya kwamba ameondoka, wewe muache tu aende. Wako wazazi ambao wamesomesha watoto wakijua kwamba ipo siku mtoto huyu atanisaidia, lakini wakatoka nyumbani, wamekuja Nairobi, wameacha wazazi nyumbani wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu leo ni ibada ya vijana, ningetaka kusema, lakini kwa sababu vijana wenyewe wapo sisemi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wako vijana ambao wazazi walihangaika ndani ya maisha, wakauza kuku, wakauza ng'ombe ili ya kwamba mtoto asome. Amefika Nairobi, ameondoka katika maisha ya wazazi, amesahau mama yake aliyehangaika, amesahau baba yake aliyemsomesha. Amefika Nairobi, anasema wapambane na hali yao. Amekuja Nairobi, anatembea na pesa, amewasahau wazazi wake nyumbani. Maandiko anasema ya kwamba ukiwa mzazi anapoondoka katika maisha yako, wewe muache tu aende, ipo siku atarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asiporudi, wewe jua tu huyo sio wa kwako. Ndio wale juzi nilisema wako vijana, vijana. Na nikisema vijana, si mimi pia ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi anasema huyu ameanza anatusema. Anaanza kuturuka. Si wako vijana ambao wametoka nyumbani tangu 2009, 2010 hawajairudi nyumbani. Si wako? Si wapo hapa? Hata hawa wasichana hawa. Tangu ametoka nyumbani hajawahi. Ndio wale nilisema juzi akisha anasemanga tulisema mimi nikikufa msinipeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale wanasema nikikufa msinipeleke wapi? Msinipeleke? Tutakupeleka simple. Tutakupeleka. Wengi si ni pale mpande chini pale Viga. Tutakupe. Wanataka wasiende nyumbani kwa sababu anajua nyumbani alipoondoka hajarudi, hajajenga nyumba nyumbani, hana makao nyumbani. Wakati aliondoka nyumbani akafika Nairobi, maisha yakawa mazuri, hajawahi kurudi nyumbani. Hadi anasema ya kwamba kama wangelikuwa wa kwetu wangebaki, ile ya kwamba wameondoka, wewe mwache tu aende. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapotoka katika maisha yako, nataka nikuambie mchana wa leo, usikate tamaa. Mtu asikutishie kwamba nitaondoka, wewe mwache tu aende. Maana Mungu alijua kwamba watakuja katika maisha yako na wataondoka katika maisha yako. Mtu anapoondoka katika maisha yako, wewe mwache tu aende. Amefunuliwa ya kwamba sio wote ambao mtaishi nao. Inawezekana atakufa tu, inawezekana anaweza akaondoka tu, sio lazima akufe, inawezekana tu anaweza akaondoka tu akajitenga. Kuna watu wametegemea kwamba watakupa kazi, wamekutegemea kwamba walikupromise kazi, alafu mwisho wa siku wakaondoka. Wewe muache tu waende. Walikupromise kitu watakupa, lakini mwisho wa siku wakaondoka. Maandiko yanasema ya kwamba wakiondoka, wewe waache tu waende, maana wamefunuliwa na Mungu kwamba sio wote mtaishi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapoondoka, wewe usiwe na wasiwasi. Ama kijiji, wewe mwambie afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kama wangelikuwa wa kwetu wangebaki pamoja. Ile ya kwamba wanaondoka, wamefunuliwa na Mungu kwamba sio wote ni wa kwetu. Wewe muache tu, usianze kuhangaika, usianze kukata tamaa kwamba alikuwa nipe kazi, alikuwa nipe mke, alikuwa anifanyie connection. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nifanyie connection, sasa ameenda. Wewe muache tu aende. Kwa sababu kama angelikuwa wa kwako, angebaki pamoja na wewe. Kwa hiyo mtu anapokuambia nataka niondoke, unajua nitaondoka, wewe mwambie unaenda siku gani? Unachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mke akikwambia nataka kuondoka, wewe mwambie tu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanaume anapokuambia kwa nyumba, unajua huyu mwanamke nitakuacha, mwambie unaenda siku gani? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kama wangelikuwa ni wa kwako, wangebaki kwetu. Lakini wanataka kuondoka, wewe wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwache tu aende. Lakini unajua kuna wengine wanasema sasa kuna wengine wanaume wengine nao pia lazima kuna wanaume wengine lakini kwa sababu wapo naona tu hakuna haja kusema kwa yao. Unajua wangekuwa wapo ningesema, si ndio? Lakini kwa sababu wapo kuna haja ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wengine ambao wanadharau mabibi zao kwa nyumba. Kwa sababu sasa wamesema sasa wakitaka kuenda tu acha afanye nini? Sasa anamdharau tu, anaingia kwa nyumba masaa anataka, anafanya kitu ambacho yeye anataka. Alafu kuna kitu kwa Biblia kanasema ati mwanaume ni kichwa. Sasa hii kitu imebeba wanaume sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anafanya vile anataka. Anakadharau Amheshimu mke wake kwa sababu tu anasema yeye ni kichwa. Sasa wakati yeye ni kichwa, mwanamke anakuwa nini? Si anakuwa shingo. Sasa kichwa na shingo anakuwa
Watoto ni mkia.
mwanamke anakuwa shingo. Sasa mimi niulize swali. Kichwa bila shingo itafanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mwanamke alikuhurumia wakati ulikuwa hauna chochote. Ulikuwa masikini, ulikuwa unaombaomba. Ulikuwa mpaka ukitaka kumtafuta unaomba mpaka viatu ndio umpate. Unaomba mpaka suti uvae, ung'are ndio akuone akutamani. Alafu sasa akakutamani hivyo, akakuchukua ukiwa hivyo. Umefika wakati sasa unaona sasa wewe uko na pesa. Unasema wacha tu aende, wacha tu aondoke. Maandiko yanasema waache tu aende.
Kwa vile umenunua suti yako.
Utaumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke alikuhurumia wakati ulikuwa unahangaika, ulikuwa hauna chochote. Sasa hii imefika wakati huu uko na pesa sasa unaona sasa tamaa sasa huyu sasa hafai.
Umeoga, unajua hoteli.
Ashajua kuvaa nguo mzuri sasa. Anaona huyu hafai katika maisha. Wacha tu aende. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamke alikuhurumia bwana. Ulikuwa nani angekutamani wakati ile? Hebu fikiria wakati unapatana na mke wako. Nani angekutamani?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona nimejipaka mdomo.
Bwana Yesu asifiwe. Anaacha kuna wanaume wengine ambao kwa nyumba akiondoka anaacha shilingi ngapi? 200 au 100. Anaacha 100 au alafu hiyo 100 inunue sukari, inunue lunch pale, inunue yani kila kitu mpaka jioni. Alafu anamuuliza nani? Baba nani? Hii sasa hii 100 kusema ukweli. Alafu anamwambia tumia nini?
Akili.
Yaani mwanaume anaambia bibi yake atumie nini? Kwa sababu mwanamke anaangalia hii 100 inunue kila kitu mpaka jioni. Anaangalia anasema alafu mwanaume na akili zake anamwambia wewe tumia akili wewe mwanamke. Atatumia nini?
Mambo ya 10 bob.
Jioni ukikuja utapata pilau, utapata nyama, utapata kila kitu. Sasa unaanza kuangalia wewe unakula tu, mifupa unararua. Alafu sasa ukishamaliza kukula umeshiba, anza kufikiria 100.
Ilinunua hii.
Alitumia akili. Wewe ngoja matokeo ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani miezi 9 ni mbali? Miezi 9 ni mbali. Wewe ngoja matokeo ya akili. Maana ulimdharau ukasema ya kwamba huyu mtu hafai. Wewe tulia tu, miezi 9 itakapofika utapata matokeo alitumia akili. Unaanza kukumbuka zile nyama nilikula huyu mtoto.
Mtoto amemaliza.
Hizi miguu zimetoka wapi?
Hafanani sura.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu mchana wa leo. Ikiwa ya kwamba kwa hakika kuna mtu katika maisha yako anataka kuondoka, nataka nikwambie wewe mwache tu aende. Unajua wanawake naona wamepiga makofi, wameshangilia sana. Lakini nao pia, lakini kwa sababu tu wapo, ningesema.
Sema.
Lakini si wapo.
Sema, tuko.
Niseme tu. Ni kisirani kwa nyumba, kushoto kulia.
Sema.
Hata mwanaume anafikiria kurudi kwa nyumba, anapata siwezi nikarudi. Anafikiria jioni inapofika, kazi imeisha, wakati wa kazi wanafikiria sana. Nirudi kwa hiyo nyumba au niache tu? Kwa sababu anaporudi pale kisirani, wa mama ni kisirani, kama mama kwa nyumba ni kisirani. Shida, kelele, mdomo, hata huwezi ukakaa kwa nyumba na amani.
Kwa vile ako
Alafu wanasema wanaume wenzako hawako hivyo. Wewe umewahi kuwa nao?
umebadilika.
Si wanasemanga hivyo?
Umebadilika.
Wewe wanasemanga wanaume wenzako hawako hivyo. Wewe umewahi kuwa nao hao wanaume wengine? Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanaume wenzako?
Hakuangi hivyo.
Wewe umewahi kuishi nao?
Unaona na macho.
Mpende mume wako hata kama uko na pesa kumzidi. Huyo ndio mume wako. Upende.
Usipende.
Lakini kukiwa kuna mtu katika maisha yako ambaye amekusaidia, amekuinua, Usilete dharau ukamdharau kwamba wamesema ya kwamba akitaka kuondoka aondoke tu. Ipo siku haya mambo utagharamika, kwa sababu huyu mtu alikuinua akakutoa chini, akakusaidia ukapata kazi, akakusaidia ukapata nyumba, lakini usifike wakati ukamdharau huyu mtu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wakitaka kuenda wacha waende. Mtu anapokusaidia usimdharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umefanikiwa kumzidi usimdharau. Kwa sababu Samueli anasema ya kwamba mstari wa 2:7 anasema ya kwamba Mungu umuinua mtu tena umshusha. Mungu unapoleta kisirani kwa Mungu, Mungu anapokuinua unaleta mambo yako, Mungu ana nguvu ya kukushusha chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si kwamba sasa juu alikusaidia sasa ndio umuinamie. Unajua kuna wengine ashakusaidia anasema, unajua alikuwa mimi, unajua isipokuwa mimi, unajua kama sio mimi. Huyo mtu kama huyo wewe acha tu afanye nini?
Ungefika aende.
Bwana Yesu asifiwe. Hata akikupigia simu ukose kushika, ajui simu iko wapi, ajui wewe unafanya nini. Ukirudi kumpigia ashiki, kwa sababu wewe pia ukufanya nini? Alafu mkutana naye anakuambia mbona kushika simu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapoondoka katika maisha yako, maandiko yanasema ya kwamba wamefunuliwa kwamba sio wote unaoishi nao mtaishi nao milele. Wako watu wataondoka katika maisha yako, wako watu Mungu atawachukua, wako watu watajitenga na maisha yako. Usikate tamaa ndani ya maisha yako kwamba mama fulani ameondoka, kwamba mzee fulani ameondoka, nitaishi namna gani? Mungu ataleta msaada katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna jamaa mmoja rafiki yangu sana, inawezekana unamjua.
Owino.
Rafiki yangu sana kule Tanzania. Alikuwa rafiki yangu sana mkubwa sana, hata niko na namba yake, lakini alienda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anaitwa Yohana Pombe, John Pombe Magufuli. Alikuwa rafiki yangu sana.
President.
Huyu jamaa alikuwa rafiki wa watu wengi. Watu wengi walimpenda, watu wengi kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Hapana.
Maana yeye alikuwa anafanya alikuwa anasaidia watu wa chini, anainua mama ambao wamedhulumiwa, anasaidia watu wa chini kwa general.
Yes.
Na licha ya kwamba kando na hayo yote alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Kila wakati akisimama alikuwa rais. Kila wakati akisimama mpaka amtangulisha nani?
Mungu.
Mungu.
Kabla hajasema neno lolote, lazima amtambue Mungu. Kwa hiyo tukajua kwamba ni mtu wa nani?
Mungu.
Watu wengi wakajua ni mtu ambaye ameokoka. Sababu vitu ambavyo alikuwa akifanya ni vitu za wokovu. Alikuwa anatoa watu chini akiwaleta wapi? Na hiyo mchungaji, hiyo ndio ilikuwa the real bottom up. Hii nyingine ya Ruto ni sarakasi tu.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa the real Yes.
Bottom up.
Lakini hii nyingine tunachunguza chunguza.
Nyinyi watu wa Ruto mnadharau tena.
Tuna na mambo namna gani?
Si dharau Kazi kwa vijana.
Kwa hiyo huyu mtu ikafika wakati Mungu akamuita. Mungu alipomuita watu wengi wakakata tamaa, hata mimi mmoja. Lakini niliambia Mungu anisamehe kwa sababu nilikata tamaa sana. Kuna mambo ambayo nilisema ambayo hayakumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si mimi peke yangu, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa msanii wa kitambo. Alikuwa anaitwa Afande Sele. Huyu jamaa ni msanii wa kitambo. Wakati alisikia Magufuli amekufa, kuna maneno ambayo aliyesema yako kwenye YouTube. Ukienda YouTube usearch Afande Sele amtukana Mungu, utapata. Huyu jamaa aliongea maneno magumu. Yaani alimtukana Mungu, anasema huyu ni Mungu mgani huyu ambaye hafanyi kazi? Mimi heri niabudu migomba, heri niabudu bangi kuliko kuabudu Mungu ambaye hafanyi.
Yes. Kazi.
Kwa sababu yeye alijua kwamba Magufuli ni mtu wa Mungu, hafai kukufa. Anakufaje Magufuli wakati ni mtu wa Mungu? Wakati Mungu alijua kwamba huyu ni mtu ambaye anasaidia watu, Mungu anamchukuaje?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongea maneno mazito. Matusi ambayo hata siwezi nikasema kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliongea maneno magumu. Ukiingia pale utaona maneno magumu sana, anamtusi Mungu. Anasema huyu ni Mungu ambaye atendi kazi. Ni Mungu ambaye amezubaa. Sasa kwa akili ya kibinadamu au kwa akili ya kawaida unaweza kuona huyu jamaa ako na point.
Yes.
Kwa akili ya kibinadamu, kwa akili ya kawaida ako na point. Kwa sababu sisi tunajua watu wa Mungu hawafanyi nini?
Hawafai kukosa, hawafai.
Ati
Bwana Yesu. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa ndiye ameanza kufanya kazi. Kweli anainua watu wa chini. Hata sisi tulikuwa tunaona anasaidia watu. Lakini sasa huyu jamaa alitumia akili ya kibinadamu, akafikiria jinsi ambavyo hata wewe ungefikiria.
Akasema Mungu anamchukuaje huyu mtu? Mungu anamchukuaje Magufuli wakati Magufuli ameanza kazi? Wakati Magufuli anakutambulisha kila wakati anasema Mungu uinuliwe. Wakati Magufuli anasimama katika zile vitu zake za siasa anasimama anasema huyu ni Mungu, mpaka amtangulize Mungu. Unamchukuaje Magufuli? Lakini wakati akili yake ilikaa sawa, unajua sisi binadamu tunakosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna wakati akili na kidogo kidogo tunakosea Mungu. Lakini wakati alirudi akili ikawa sawa, akarudi akaomba msamaha kwa nani? Kwa sababu alikuwa alitafakari kwamba hata kwamba Mungu alimchukua kwa sababu Mungu si alimlete. Sasa siende amemchukua. Akaomba msamaha na nina hakika Mungu wa mbinguni akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakika Mungu alifanya nini?
Alimsamehe.
Lakini nataka nikuambie mchana wa leo kwamba Magufuli ni kitu kidogo mbele za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko Magufuli. Ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko watu ambao wameangamia. Ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko yule baba yako aliyekufa, kuliko mama yako aliyekufa, kuliko ndugu yako aliyekufa. Usianze kumhukumu Mungu kwa ajili ya kumchukua mtu aliyemlete. Mungu anamchukua mtu yeyote wakati wowote, kwa sababu alipokuweka duniani hakuweka mkataba na mtu kwamba itafika wakati fulani nitakuchukua. Mungu anamchukua wake wakati wowote, saa yoyote. Libuka haleluya. Mungu anamchukua mtu yeyote. Mtu anapoondoka katika maisha yako, usianze kumhukumu Mungu. Kwa nini amemuondoa mama huyu? Kwa nini ameondoa mzee huyu? Mungu anachukua watu wake kulingana na vile amepanga yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapoondoka katika maisha yako, usianze kuhukumu Mungu. Usianze kusema huyu ni Mungu mkali. Mungu anajua sababu. Mungu anapomleta mtu katika maisha yako, inawezekana amemleta tu ni kwa ajili ya safari fulani, lakini kwa kukamilisha safari, Mungu ataandaa tu mtu mwingine ni kwa ajili ya kukamilisha safari. Mungu ataandaa mtu mwingine ni kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa wanahangaika, walipokuwa wamewekwa katika mateso, walipokuwa wamefungwa katika nchi ya utumwa, mfalme Farao alikuwa amewafunga. Mungu akainua Musa ni kwa ajili ya kuwasafirisha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa kuupeleka katika nchi ya ahadi. Wako njiani wanaelekea, wakapitia katika changamoto, lakini wakafika katika mlima Sinai. Kumbuka ya kwamba wana wa Israeli bado hawajafika katika nchi ya ahadi, maana askari wao alikuwa anaitwa Musa. Mungu alikuwa amemuinua Musa ni kwa ajili ya safari ya kuelekea mji wa Kanaani. Walipofika katika mlima Sinai, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuondoa Musa katika maisha ya wana wa Israeli. Ibuka na haleluya.
Hallelujah.
Mungu alimuondoa Musa. Wana Israeli wakawa wanashangaa, wanajiuliza maswali, Mungu mkani huyu tena ambaye ametupa Musa kwa ajili ya safari, lakini ghafla amemuondoa Musa, ghafla amechukua Musa. Wakawa wanawaza safari hii hakika itakamilika namna gani, ama kujua aliyeanzisha safari ana kusudi gani na maisha yao. Hawa walijua tu kwamba sasa safari yao imefika mwisho, maana waliona aliyeanzisha safari kiongozi wao ameshaondoka, wakajua safari imefika mwisho. Lakini andiko linasema ya kwamba Mungu akamuinua mtumishi Yoshua ni kwa ajili ya kukamilisha safari aliyoanzisha Musa. Wana wa Israeli, Yoshua akashuka usukani ni kwa ajili ya safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Aliuka na haleluya.
Hallelujah.
Yoshua akakamilisha safari, wana wa Israeli wakafika katika nchi ya ahadi. Nataka nikuambie maisha yako mahali yamefika pale. Mungu anaenda kuinua Yoshua ni kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaenda kuinua Yoshua ni kwa ajili ya kazi yako. Mungu anaenda kuinua Yoshua ni kwa ajili ya ndoa yako. Ibuka na haleluya. Hiyo safari ambayo mtu aliondoka katika maisha yako akabakisha, Mungu anaenda kuinua Yoshua kwa ajili ya safari hiyo.
Amen.
Mungu anaenda kuinua Yoshua kwa ajili ya ndoa yako.
Amen.
Mungu anaenda kuinua Yoshua kwa ajili ya kazi yako. Mungu anaenda kuinua Yoshua kwa ajili ya safari. Alibuka na haleluya.
Amen.
Hiyo safari ambayo Musa alifikisha katikati, Mungu anaenda kumwandaa mtu.
Mungu anaenda kuandaa mtu kwa ajili ya safari yako.
Amen. Amina.
Utafika Kanaani.
Amen.
Mungu anaandaa Yoshua ni kwa ajili ya safari.
Amen. Yes.
Mungu anaandaa Yoshua ni kwa ajili ya ndoa.
Yes.
Mungu anaandaa Yoshua ni kwa ajili ya biashara.
Yes, Lord.
Ibuka na haleluya.
Amen.
Usikate tamaa kwamba ameondoka, wewe mwache tu aende.
Amen.
Mungu anaandaa mtu mwingine.
Yes, Lord.
Mungu anaandaa mtu mwingine. Huyu ambaye alikuahidi kazi na bado hujapata, Mungu anaandaa mtu mwingine kwa ajili ya safari ya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakiondoka, kama walikuwa ni wa kwako, watafanya nini? Kama walikuwa ni wa kwako watafanya? Watarudi. Kuna kijana mmoja, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa na mali. Alikuwa na mali mingi, kijana alikuwa na vijana wawili. Kijana mmoja ambaye alikuwa mdogo akasema, "Baba, mimi nataka vitu vyangu niondoke. Nataka kuondoka, nataka unipe mali yangu. Nataka unipe sehemu yangu, mimi niondoke." Mzee akasema, mzee akatafakari maandiko akasema, wamesema kama walikuwa kama si wa kwangu watafanya nini? Wataondoka. Mzee akachukua vitu akampa kijana akamwambia, wewe sasa wewe enda. Akamwambia wewe fanya nini?
Nenda.
Sababu mzee alijua kwamba kama ungelikuwa wa kwangu ungebaki kwangu. Ili ya kwamba umefunuliwa wewe sio wa kwangu. Mzee akamwachilia kijana, kijana akapanga safari. Maandiko anasema ya kwamba akaenda katika nchi ya mbali. Kijana kufika kule akaingia katika anasa, akatumia mali yake kwa anasa. Mali ilipoisha, kijana akatafuta kibarua. Maandiko kama inasema ya kwamba akapata kazi ya kulisha nguruwe. Ikafika wakati kijana akahangaika, ikafika wakati kijana akateseka, akafikiria akasema ya kwamba ni watumishi hakika wangapi wako kwa baba wanakula na kusaza. Kijana akafikiria kurudi nyumbani, maana alihangaika katika maisha baada ya kutumia vitu vyake kwa anasa vikaisha vyote, akafikiria alikotoka. Hata wewe ipo siku utafikiria nyumbani.
Amen.
Ama uko hapa ambaye ulitoka nyumbani mpaka wa leo hujarudi, itafika wakati utarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna jamaa anaimbaka nyimbo anaitwa Kianda, anasemanga watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana akaandaa safari ya kurudi nyumbani alikotoka. Mzee alipomuona akafikiria akasema, huyu ni kijana yangu, huyu ni kijana ni yangu, amerudi nyumbani. Mzee akamkaribisha nyumbani. Nataka nikuambie mchana wa leo, vitu vyako vilivyopotea vinaenda kurudi.
Narudi.
Mali yako iliyopotea inaenda kurudi.
Amen.
Biashara yako iliyopotea inaenda kurudi. Kama unanielewa sema amen. Kazi yako iliyopotea inaenda kurudi.
Amen.
Kama hakika ilikuwa ni ya kwako, itarudi kwako. Biashara yako iliyopotea kama ilikuwa ni ya kwako, itarudi wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako waliopotea kama walikuwa ni wa kwako, watarudi.
Amen.
Ibuka na haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikali Masai
Ezina
kweli
kizoboni nakoto
Baba Yesu bishianwa Baba shasi muno viyano vya o Baba viyano vya Yesu viyano vya Baba sila muno. Chukua nafasi hii, enda mbele za Bwana. Ni mchana mwema, Mungu amekupa nafasi.
Yesu asante.
Mungu amekupa nafasi nyingine ya kumrudia. Kuna watu katika maisha yako waliondoka. Mchana wa leo uwaite, mchana wa leo wakarudi. Wanapoondoka katika maisha yako.
Mungu airejeshe mchana wa leo. Mungu airejeshe mchana wa leo. Mume wako aliondoka, Mungu amrejeshe. Watoto wako walioondoka, Mungu awarejeshe. Kazi yako iliyopotea, Mungu airejeshe. Hii mchana mwema, Mungu akukumbuke. Kumbuka watu wako, kumbuka watu wako, warejeshe vitu vyao, warejeshe mali yao iliyopotea Baba, iliyopotea Yesu. Wanakulilia mchana na usiku, Baba wakumbuke. Kumbuka maisha yao, kumbuka nyumba zao, kumbuka ndoa zao, kumbuka kazi yao, kumbuka biashara yao, katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Onekana na maisha, tamalaki ndani ya ibada, tamalaki ndani ya wamama, tamalaki ndani ya vijana Baba, wakakujue, wakakutumikie Baba, wakumbuke vitu vyao vilivyopotea Baba, ukarejeshe. Kumbuka mwangaza, kumbuka viongozi, kumbuka wamama, kumbuka wamama, tamalaki na maisha yao Baba, ukawape wokovu, ukawape rehema, ukawahurumie, ondoa dhambi zao, maana unaweza. Na asante Jehova, asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Baba utusamehe, Baba utusamehe, Yesu utusamehe. Asante Jehova kwa ajili unatenda, kwa ajili wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Anaweza, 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 sema anaweza, najua anaweza, Bwana anaweza, Yesu anaweza,